Pete kaka, ndio hii pete yenyewe kaka. Hapo pete kaka, ndio hii pete kaka.
Usiniogope, sijaja kwa shari.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Najua unaelekea kwako na Salim yupo njiani anakuja kwako, anakuja kukueleza kuhusu pete. Hivyo nakuomba umshauri aipokee na kuivaa, na hii siri ibaki kifuani mwako, la sivyo, la sivyo.
Kweli kaka, pete nimeiona, ila kakaangu, nakushauri ino pete uichukue.
Ni kweli kaka, inaweza kuwa ina madhara kiupande wangu.
Endapo itakuwa na madhara, basi nitakusaidia kakaangu, nitakuwa nawe bega kwa bega. Wewe ichukue pete.
Pete ya jin, pete ya jin, pete ya jin, pete ya jin. Pete yenye nguvu kali.
Samahani dada, samahani.
Bila samahani kakaangu.
Kuna jambo niliomba kukueleza kidogo.
Jambo gani?
Kwanza vipi?
Poa.
Dada, unaitwa nani? Bila shaka jina lako litakuwa zuri kama muonekano wako.
Asante. Mi naitwa Kipini. Bila shaka wewe ni mgeni hapa kijijini.
Mimi si mgeni, ni mzawa hapa. Sema tu makazi si hapa.
Sawa, nilitaka kuzungumzia nini? Maana nina haraka sana.
Samahani kwa kupotezea muda, lakini nitaka kukwambia kuwa moyo wangu umetokea kukupenda sana, na himaya ya moyo wangu imekuchagua wewe uwe kama malkia wake. Ingekuwa bora zaidi ungesaidia na mawasiliano yako ya simu.
Sawa, nimekuelewa, ila hapa sijabeba simu. Naomba uniazime simu yako nikuwekee namba yangu.
Asante kwa mawasiliano. Nakumbuka umeniambia kuna haraka sana. Ingekuwa bora zaidi ungewahi ulipokuwa unaenda.
Haya, mchana mwema.
Ah, bro. Vipi bro? Asante bro, asante bro, nakushukuru sana bro. Hodi. Ah, kaka. Wakaenda wapi? Ukatoka nini? Ukaenda wapi?